Kuwa watapata mbolea ya ruzuku kwa wakati unaofaa katika maghala yote 16 katika kaunti hiyo wakati huu wanapojitayarisha kwa msimu wa upanzi. Haya ni kwa mujibu wa waziri ambaye anasimamia sekta ya kilimo katika kaunti hiyo, Edwin Kibor, ambaye alikuwa akiwahutubia wanahabari mjini Iten, akiwarai wakazi kujitokeza na kununua mbolea kwa wakati unaofaa ili wasipate changamoto wakati wa upanzi. Hata hivyo, waziri huyo amewahakikishia wakazi hao kuwa kupitia wizara yake ya kilimo, wakulima wote watapata mbolea safi kwa wakati ufaao.
At the moment, in our last mile fertilizer distribution, we have 16 stores in the entire Elgeyo Marakwet. And what we have done, we have received fertilizer from NCPB to all our stores. So we are doing now the second round of, we will receive the second round of fertilizer, which we have, the regional manager for NCPB placed an order last week. We will receive beginning next week another round of fertilizer so that our farmers can be very ready for their planting, for the planting season beginning 15 of May. So far, we have not had any challenge apart from we wanted to deliver fertilizer to Kocholwo, but the road network was not good. But now the county government did the road. The road now is good. Kocholwo is in the list of the stores to receive fertilizer next week. Also, Bukar will receive also fertilizer next week, and the Kamariny, which are our new stores. So the people of Elgeyo Marakwet, we want to urge them to go to our cereal stores and they redeem their vouchers so that they can get their fertilizer. Because fertilizer is the government, the national government through NCPB is doing good job. Fertilizer yenye tunapata saa hii ni fertilizer nzuri sana. Na hata mwaka uliopita katika kaunti yetu ya Elgeyo Marakwet hatukupata kamwe fertilizer gushi. The government has put structures in place, checks and balances to make sure the fertilizer we receive or we distribute to farmers is of good quality.
Na huku mpango